Mara ya kwanza tangu alipochukua hatamu ya uongozi, Rais Uhuru Kenyatta alizuru eneo la magharibi mwa Kenya mapema hii leo. Rais aliwataka wenyeji wa eneo hili kuishi kwa amani, umoja na utangamano. Na kama anavyoripoti mwanahabari Francis Ontomwa, kukosa kufika kwa viongozi wakuu wa upinzani wa eneo hili kwenye mkutano huu ni ishara tosha kuwa bado kazi ingalipo ya kuunganisha viongozi na kuzika tofauti zao za kisiasa.
Tangu kuchaguliwa kwake Machi mwaka huu, hatimaye Rais Uhuru Kenyatta alifanya ziara yake ya kwanza katika eneo la Magharibi akiwa na ujumbe wa umoja na utangamano miongoni mwa Wakenya. Rais Kenyatta alikaribishwa kwa mbwembwe katika kanisa la Kianglikana la Dayosisi ya Mumias ambalo lilikuwa likiadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwake.
Kwa sababu kutoka tuchaguliwe, hii ni safari yangu ya kwanza kufika mkoa huu kwa mwaliko wenu, na lazima tuhakikishe ya kwamba sisi kama serikali tunahudumia kila Mkenya pahali popote alipo katika taifa letu la Kenya, tusipojali rangi, tusipojali dini, tusipojali kabila, tusipojali ni mama, ni mzee, ni mtoto.
Akiwahutubia mamia ya waumini, Rais Kenyatta aliwarai Wakenya kusahau tofauti zao za kisiasa na badala yake kuungana, huku akisisitiza kuwa serikali yake ilikuwa tayari kuwaleta Wakenya wote pamoja. Isitoshe, rais aliongeza kusema kuwa shida za miaka na mikaka ambazo zimewakumba watu wa Magharibi zitaisha tu ikiwa viongozi wataazimia kushikana pamoja.
Ni mengi ambayo yametajwa, sitaki mimi niyarudie hapa kwa sababu siku ya leo sio ya haya, ya leo ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini niwahakikishie ya kwamba tutarudi, niwahakikishie ya kwamba tumesikiza, na niwahakikishie ya kwamba hatutaenda kulala. Tutahakikisha ya kwamba tumefanya tuwezavyo, tuhakikishe tumetatua hizo shida.
Viongozi ambao walihudhuria hafla hiyo, akiwemo aliyekuwa naibu waziri mkuu na kiongozi wa chama cha UDF Musalia Mudavadi, walisema kuwa wakati wa siasa zisizokuwa na msingi ulikuwa umepitwa na wakati. Mudavadi ambaye aligusia masuala ya uchaguzi mkuu uliopita alisema kuwa uhusiano wake na Rais Kenyatta ulikuwa shwari baada ya kumpiku katika kinyang'anyiro hicho.
Nyiro. Tulikuwa tunacheza mpira na yeye, akanichenga moja, amefunga. Lakini uhusiano wetu ni lazima ufanye nini? Na tuangalie siku tunataka serikali yake ihudumie Mkenya wote.
Kukosekana kwa viongozi wakuu wa mrengo wa CORD kulikuwa bayana. Hata hivyo, viongozi waliohudhuria ibada hiyo waliwaomba wenzao kuungana na serikali ili kumfanyia Mkenya kazi.
Tunataka uongozi wa kutoa huduma. Tunataka uongozi wale wanasema kwa kimombo servant leadership.
Mheshimiwa Rais, tuombee Deputy President. Na mwisho, mnakumbuka nilikuja hapa na Mheshimiwa Ruto mkamwombea. Mnakumbuka Wakristo? Na hivyo tunaomba ya kwamba wakiendelea na hiyo kazi warudi tena, tulete maendeleo hapa. Siasa ya vyama tuweke kando, tufanye maendeleo. Asante Mungu.
Suala sugu la masaibu ya wakulima wa sukari halikukosa kuangaziwa vilevile, huku viongozi wakitilia shaka viwanda vya eneo hili ambavyo katika siku za hivi karibuni vimekumbwa na misukosuko nyingi. Hata hivyo, kiongozi wa taifa alitoa hakikisho kuwa atalishughulikia suala hili barabara. Ni hapa katika kanisa la Kianglikana la Dayosisi ya Mumias ambako Rais Uhuru Kenyatta anafanya ziara yake ya kwanza tangu kuchaguliwa kwake Machi mwaka huu, na ujumbe wake ni kuwa Wakenya waungane na wafanye kazi kwa pamoja. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mumias.